Ayubu ni mmoja wa watu ambao Biblia imewaelezea. Ni mmoja ya binadamu ambaye alipata pia majanga katika maisha yake. Inawezekana kama kubwa zaidi kuzidi hata ambayo mmeyapata. Lakini kuna tumaini ambalo anaonesha katika maisha yake. Nasema kitabu cha Ayubu yani kinaonyesha uzoefu wa binadamu anapopitia majanga na jinsi ambavyo Mungu anamrejesha mpaka katika hali ya kawaida. Alikuwa yani kwa kuna shindano kati ya Mungu na Shetani, lakini Ayubu alikuwa afahamu. Yeye akaona kwamba kuna moto unakuja unaangamiza mifugo, watoto wanakufa, lakini kumbe Mungu alikuwa anampima imani yake kwa kumruhusu Ibilisi kumjaribu. Na mwisho wa siku Ayubu amesimama imara, Mungu amemrudishia maradufu zaidi hapo awali. Kwa hiyo na sisi tu ni ujumbe wetu wa faraja kutoka kwa neno la Mungu kwamba ni kipindi cha mpito. Na sisi kama binadamu tunasaidiana kuweza kurejeshana. Lakini yawezekana kuna jambo jingine ambalo Mungu ameliweka sisi tulione. Lakini tunampenda kusimama imara na kubali kumtumikia Mungu, tunaamini mwisho wa siku tutakuwa imara.
Basi wanaTUCASA hawa KCMC wameleta vitu vichache kwa ajili yako. Tunajua umeshachangiwa vitu vingine, lakini pia kwa hiki kidogo ambacho tulichonacho tunakuomba uweze ukipokea. Mungu na akaendelee kukutia nguvu, ukaendelee kumtegemea kama Ayubu, maana mwisho wa yote kuna tumaini, tena tumaini ambalo ni kuu.
Amen, amen, amen. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen.
Mimi ni mtoto wake. Atanificha, atanificha chini ya mkono wake. Atanificha, atanificha mikononi mwa Mungu.
Nashukuruni kwa kunifariji. Pia nashukuru Mwenyezi Mungu ameweza kuwafikisha hapa kwa usalama. Na nitaomba pia kama mkirudi mfike kwa usalama.
Amina.
Na pia naombeni bado muendelee mkiniombea kwa sababu majaribu niliyo nayo bado ni makubwa. Kwa maana ninakolala na familia yangu ni sehemu ndogo sana kama mnavyoona. Nashukuru Mungu kwa sababu bado ananitetea mimi na familia yangu. Sikutegemea kama ningekuwa na nguvu na uhai mpaka siku ya leo mimi pamoja na familia yangu. Na nina imani kuwa Mungu yuko pamoja na mimi. Mimi pamoja na familia yangu.
Mimi nawashukuruni wote kwa mlivyofika hapa na kwa msaada wote mlioweza kutupatia pamoja na familia yangu. Nashukuru, naendelea muendelee kuniombea Mungu.
Binafsi niwashukuru TUCASA KCMC, Mungu awabariki sana. Nilijua baada ya kanisa labda imekoma, lakini kwa namna ya pekee nimepata nguvu kuona ya kwamba vijana hawa wameamua kujikusanya na kufanya kitu kwa ajili ya familia hii. Mungu awabariki sana. Lakini zaidi ya hapo nimefurahi kwa sababu mmekuja mkaona mazingira jinsi yalivyo. Mama huyu ameunguliwa na kitu yani kila kitu kabisa, hakuna kilichosalia. Na kanisa limefanya sehemu yake, lakini pia niwashukuru kwa namna ambavyo mmejitoa na lakini pia mlivyotoa nauli zenu kuja na kurudi kwa ajili ya huduma hii. Mungu awabariki sana. Najua ya kwamba hamtapungukiwa, daima Mungu atawazidishia na kuwazidishia, lakini ni ombi langu ya kwamba Mungu awasaidie vile mnavyosoma, Mungu awapatie kazi zilizo njema.
Ni matamu kweli.
Bwana abariki sana.
Very mineralized.
Maji mazuri,
Maji mazuri matamu.